Afande, afande niache, nisamehe afande jamani.
Kwa hiyo wewe ni jeuri, hutaki kusema, si ndio? Eti nakuuliza, hutaki kusema? Oh. Nakuuliza, hutaki kusema? Sasa hebu twende huko. Kaa hapo. Nataka uniambie. Nimekuita hapa kirafiki. Nahitaji tuzungumze. Naomba niambie ukweli. Unanielewa?
Afande, sina kingine ninachokijua zaidi ya hivyo tu.
Wewe, sijawahi kufeli katika kazi yangu. Unanielewa eh? Sijawahi kufeli katika kazi yangu. Hii sentro yote hapa wananijua mimi ni nani. Hii sura ushawahi kuiona sehemu hii? Unanifahamu mimi? Sikia nakwambia. Naomba uniambie kila kitu, la sivyo nakurudisha kule ndani.
Hapana, usinirudishe kule afande, sio pazuri.
Oh, sio sehemu nzuri, ila kuua ni vizuri eh? Naomba funguka wewe mwenyewe kabla sijachukua maamuzi ya kukurudisha kule ndani. Unanisikia?
Usikie afande.
Naomba ache iko kilio chako cha kinafiki.
Mbona umemuumiza sana mpenzi wangu? Basi nipishe kidogo nizungumze naye. Nipishe kidogo niongee na mpenzi wangu. Nipishe kidogo niongee na mpenzi wangu. Tuzungumze kifamilia hapa.
Maisha ni mbele naona giza, mtetezi sina, nabaki tu kuumizwa.
Ni mimi Shedrack niko mbele yako. Yes. Unaona? Nataka uniambie short and clear. Ni kwa nini umeua?
Sijaua.
Nairat? Kwa nini umeua?
Naomba uniamini, sijaua Shedrack.
Ah, hujaua.
Sijaua Shedrack.
Basi acha mimi nipambane na kucha zako.
Shedrack, sijaua. Haki ya Mungu sijaua.
Nianze na gumba hili. Basi relax. Relax. Basi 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 usilie. Basi pole pole. Pole. Inauma eh? Inauma. Basi tusitishe haya maumivu. Tusitishe haya maumivu. Niambie tu kweli. Kwa nini umeua?
Msafi. Msafi. Wewe. Msafi. Msafi. Msafi, inuka twende. Wewe Msafi. Msafi, inuka tuondoke. Msafi. Wewe. Msafi.
Mbele naona giza, mtetezi sina, mume wa mtu sumu.
Wewe. Msafi. Msafi.
Na maisha ni mbele naona.
Sawa. Mwili wa Msafi umeupeleka wapi? Umeupeleka wapi?
Kuna sehemu nimeufukia.
Baada ya hapa nakupa sekunde 5 za kuweza kujipoza maumivu ambayo uko nayo.
Sekundi ya 6, mguu wako na wangu mpaka sehemu ambako umefikia, na huko nitahitaji ushirikiano zaidi, kwa sababu ukinizingua na kupiga maegere ya shingo.
Ukweli uko wapi? Uongo umefunika makucha, maovu yamechukua nafasi. Furaha iko wapi? Maana imekuwa mifarakano tu, uongo umebaki. Hata majumbani, maofisini, uongo umetawala.
Jamani, sasa huyu jamaa uchawi wake kuanzia leo ndo kwa heri. Tunaondoa uchawi wote.
Taunge taunge.
Uchawi una faida gani jamani? Uchawi hauna faida yoyote. Umeua wenzako tu wengi, cha kupata hakuna jamani. Ay, ay, ay. Mama, kuwa jasiri, sawa? Simba we kunguluma simba kulya bano. Simba we kunguluma simba kulya munu. Hey. Simba we kunguluma simba kulya bano. Simba we kunguluma simba kulya munu. Hey. Haya, mwagie maji kichwani, pakaza maji, weka maji, weka maji, weka maji baba. Haya, haya, sasa nakwenda kutolewa uchawi wote. Haya, haya, jamani, hapo sasa safi. Usubiri sasa kunyolewa uchawi. Hapa tunahamisha uchawi. Uchawi una faida gani jamani? Toka ulivyoanza kuloga wenzio mpaka leo ulichopata nini zidi ya kuongeza mizigo ya dhambi? Unazidi kuwa mfupi tu baada ya kuwa mrefu kwa sababu ya mizigo ya dhambi. Jamani, si ungekuwa tajiri na magari mengi, pesa zote unaongeza vibuyu tu. Umeloga sana. Sasa leo ndo mwisho wako jamani. Hapa sasa uchawi ndo mwisho wake.
Kwa hiyo ina maana mzee kasisi, kama ulivyosema, yaani hapa kila kitu kimeisha, si ndio?
Tunakwenda kumaliza kila kitu, yani hapa ndo kwisha.
Nakubali.
Hapa leo ndo uchawi jamani, kwa heri.
We sweetheart, kitu gani unafanya sasa?
Nafanya nini?
Unakwenda wapi
Nakwenda kwetu.
sasa? Unaondoka kwenu kiminajili hipi?
Kwa minajili ipi? Si naondoka naenda kwetu. Hapa mimi nasubiri nini wakati nilimfuata hayuko tayari kashatoweka?
Sikiliza tafadhali, msinichukie kwenye hili. Nimefanya haya yote kwenye majukumu yangu ya kazi, na hata dada yako kutokuwepo hapa ni kwa mujibu wa sheria. Kule alipo sio kama ameenda kufa, anarudi hapa nyumbani kwake. Wewe unatoka kwenda wapi?
Alikuwa nyumbani kwake lakini sio kwa sasa nyumbani kwake. Alisababisha hili nani? Mpaka unaniambia hapa nyumbani kwake.
Dada yako.
Dadangu ndo alojipeleka huko. Sio ndo alompeleka. Wewe si ndo umeamua kuandama familia yetu mpaka kutufanyia hivi? Si ndio? Na mimi nimekuja hapa kwa niaba ya dadangu. Sasa nasubiri nini kama dadangu hayupo? Wewe ndugu yangu mimi.
Sasa leo tunakurudishia utajiri wako wa zamani. Asante, weka hapo.
Haya baba, bismillah. Uchawi kwa heri we. Uchawi jamani, uchawi unaondoka. Uchawi wake uhame huyu. Simba we kunguluma simba kulia uchawi nenda. Uchawi kwa heri jamani, kwa heri uchawi. Uchawi, uchawi kwa heri baba. Uchawi kwa heri baba. Uchawi kwa heri jamani, uchawi kwa heri. Simba we kunguluma simba kulia bano. Simba we kunguluma simba kulia muno. Haya baba, uchawi unahama huo. Kwa heri. Uchawi unaondoka huo. Uchawi kwa heri jamani. Uchawi kwa heri baba. Uchawi unaondoka huo. Najua umepoteza gharama nyingi sana. Sasa leo tunaondoa uchawi kwa gharama ndogo tu ya kiwembe cha shilingi 100. Uchawi tunahamisha sasa. Haya. Simba kunguluma simba kulia muno. Simba we kunguluma simba kulia bano. Oh. Baba, uchawi kwa heri. Ukija kurudia tena kushika uchawi, we mwanaume, wallahi kama utarudia tena kuwa mchawi, labda mimi sio kasisi. Uchawi ulinunua kwa bei kubwa sana. Leo kasisi na utoa kwa shilingi 100 tu. Uchawi kwa heri baba. Jamani, 100 inafanya kazi.
Acha mimi niondoke, nasubiri nini nyumbani kwetu hapa? Mimi hapa sio nyumbani kwetu, acha nirudi nyumbani kwetu kwa sababu niliyemfuata hayuko.
Wewe Swifa. Wewe tafadhali naomba usimchukue huyo.
Nakulipa mimi, nakulipa yule.
Aise, tafadhali naomba usimpakie huyo mtu.
Twende.
Ase wewe kijana.
Tuondoke.
Wewe kijana. Wewe usifanye hivyo.
Mzee Kasisi, mimi bwana nakushukuru sana, nakushukuru sana sana sana, maana hali niliyokuwa nayo ilikuwa sio nzuri, maisha niliyokuwa nayo yalikuwa sio mazuri, lakini nakushukuru sana jinsi ulivyokuja na kazi uliyoifanya. Nakupa hongera sana sana, na huu unaanza mwaka mpya na maisha mapya. Nasema asante. Najutia sana, nimepoteza ndoto za vijana wengi sana kwenye hiki kijiji. Nashukuru sana kwa ujio wako. Nadhani huu ni mwanzo mpya. Wanangu, wajomba zangu, naomba mnisamehe, mnisamehe. Mimi mjomba wenu, baba yako. Kwa kweli ninawaomba msamaha sana, wewe na dada yako na familia nzima, naomba mnisamehe. Kwa ukweli mjomba, hali niliyokuwa nayo, ulimwengu niliokuwa nao ulikuwa sio maisha mazuri.
Wala mimi sina tatizo na wewe, ila tatizo langu mimi na wewe lilikuwa uchawi, ila kwa sababu tayari mambo yameenda vizuri mjomba.
Zuu mwanangu,
Baba,
naomba unisamehe mwanangu, mama yangu unisamehe kwa haya yote ilijitokeza. Mimi baba yako nilijiona kama mimi ni mwamba katika maisha haya, kumbe nilikuwa napotea. Mwanangu, umenisamehe?
nishakusamehe babangu.
Asante asante. Mzee Kasisi,
Yeah.
Naomba unisamehe sana.
Acha tu, acha tu, natosha.
Sawa. Nashukuru.
Kikubwa kuwaomba radhi hawa, umewakosea sana, umewatesa kwa miaka mingi, umewasumbua kiuchawi sana na wenzako. Mwombe sana Mungu wako akupunguzie adhabu japo kidogo. Kazana kumwomba Mungu, maana sasa umeloga sana. Uchawi una faida gani? Uchawi hauna faida yoyote. Tazama sasa, umebaki na nini? Umebaki sasa na aibu tu, huzuni umekujaa mpaka ndugu zako wanakuogopa. Jamani, msimuogope sasa, hana kitu. Nimeshamaliza kazi,
Oh, asilimia kadhaa hili jambo limekwisha kamilika, tena kwa maamuzi magumu sana. Nafikiri hata wewe mwenyewe ni shuhuda kwenye hilo, lakini yote katika mujibu wangu wa kazi. Unalifahamu hilo eh? Yes. Nadhani unafahamu kwamba kwa sasa Nailati yuko mbaroni. Ha? Lakini baada ya kuzungumza naye kwa muda mrefu Nailati, nimevigundua vitu vingi ambavyo vingine vinaumiza.
Taarifa gani hizo afande?
Yes. Kwa sasa hakuna haja ya kuficha ukweli wote ule, kwa sababu hata yeye Nailati wakati namfanyia mahojiano nikamwambia kuwa straight, tayari umekwisha kuja kwenye mikono ya sheria, nguvu ya sheria, kwa hiyo ni lazima uzungumze ukweli. Amezungumza kila kitu ambacho ni ukweli. Kwanza Msafi amefariki.
Maisha ni mbele naona giza, mtetezi sina, nabaki tu kuumizwa. Maisha.
Unasemaje afande?
Yes. Mumeo Msafi amefariki.
Hilo limeisha mzee Kasisi.
limeisha.
Huyu familia yetu, mjomba yetu, yani mjomba si ndo mama?
Ndo mama
Asa huyu mama yetu japokuwa hana maziwa. Mjomba, hilo limeisha.
Naam. Nashukuru.
Shasamehe babangu kweli.
nimeshamsamehe.
Nashukuru mwanangu. Asante sana.
Najua una chama kikubwa, na ndo maana Msafi sitaki aonekane kokote, kwa sababu bado na kazi kubwa ya kumalizia. Kama tutafanya mchezo hapa, bado wenzio wana hamu ya kumrudisha. Msije mkalopoka swala lolote kuhusiana na Msafi, na ndo maana Msafi sikumtoa hapa, yuko ndani bado kazi zake sijamalizia. Sio tena oh, Msafi karudi karudi, mpaka nimalizie kufungua.
Umeelewa? Sio naenda kwa wenzio si kakangu Msafi karudi, si namna gani? Shauri yako mbaya hiyo.
Kila malama
Sawa.
kilopolopo utauponza. Haya, hakuna mtu aliyekufa.
Sasa
Sawa,
kwa hiyo sasa hivi anaweza akala chakula chochote kile, si ndio?
hapa nakula chochote,
Ila kuongea ndo aongei baba.
ila kuongea ndo bado sijamalizia kufungua pale. Na kwenda kumaliza kufungua chap, takuta Msafi sasa Anaongea safi kama kawaida.
Basi Hilo limeisha. Sheria.
Sawa jamani.
Sheria.
Haya basi, mimi mwenzenu siwezi kukaa sana, kuna kazi za kufanya, nakwenda kufanya kazi zangu. Naomba tu mniruhusu.
Yeye mwenyewe Nairat amekiri kwamba Msafi amefia kwenye mikono yake, na si tu kufia kwenye mikono yake, ameshiriki katika zoezi la kwenda kumfukia chemba huko anapopajua yeye Nairat huko.
Ukweli uko wapi? Uongo umefunika makucha, maovu yamechukua nafasi. Furaha iko wapi? Maana imekuwa mifarakano tu, uongo umebaki.
Ni vitu vinaumiza, lakini kimsingi haina namna, ni lazima upokee ukweli, kwa sababu hata yeye wakati nazungumza naye nilimtaka azungumze ukweli. Kwa hatua tuliofikia hakuna sababu ya kudanganya danganya.
Afande.
Maishani mbele naona giza, mtetezi sina, nabaki tu kuumizwa. Maishani mbele naona giza, mtetezi sina, mume wa mtu sumu.
Hivyo basi zoezi lililobaki ni dogo mno. Kwanza ni kuombe wewe muda huu upumzike nyumbani na kuiacha serikali sasa ama jeshi la polisi ifanye kazi yake katika ustahimilivu mkubwa na utulivu uliokuwa mkubwa, kwa sababu zoezi lililobaki ni zoezi la mimi na Nairat kwenda sehemu ambako amefikia. Basi unaona vizuri.
Sawa. Mimi nimekuelewa afande. Nashukuru. Lakini afande, naumia. Moyo unaniuma mimi. Msafi wangu. Mume wangu. Mume wangu yuko wapi? Mimi natamani hata nione hata maiti yake mimi. Msafi.
Afande Msakuzi, tafadhali nakuomba ofisini.
Ukweli uko wapi? Uongo umefunika makucha, maovu yamechukua nafasi. Furaha iko wapi? Maana imekuwa mifarakano tu, uongo umebaki. Hata majumbani, maofisini, uongo umetawala. Hospitali na serikalini, ukweli unapotoshwa.